Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize ametangaza. Nadhani hii itakuwa sio mara ya kwanza, sio msanii wa kwanza kuwazawadia vijana ambao ni madereva bajaji kwa vitendo ambavyo waga wanavifanya kwa ajili ya kushow love kwa wasanii wao, lakini kwa the way ambavyo yeye ameizungumzia hili swala ni kwa upekee wa hali ya juu. Kitu ambacho Harmonize bwana amekisema ni kwamba nadhani tunafahamu kabisa kwamba tukipitaga mitaani lazima utakutana na bajaji ambazo huwaga zinabandikwaga picha nyuma. Yaani imekuwa ni utamaduni wa madereva bajaji huwaga bajaji zao nyuma huwaga wanazibandikaga picha za wasanii ambao wanawakubali aidha kutoka hapa Tanzania au nje ya Tanzania. Hivyo ndo vitu ambavyo tumevizoea. Yaani ni kitu cha kawaida kabisa. Sasa hivi hapo ukisogea tu hapo nje basi moja kwa moja ukutana na bajaji unakuta nyuma, mara nyingi sana unakuta nyuma zina picha za wasanii. Sasa kutokana na hiyo tumekuwa tukiona wasanii tofauti tofauti wakiwa na appreciate sana kuhusiana na hiyo love ambayo inaonyeshwa kutoka kwa watu tofauti tofauti ambao ni madereva wa bajaji, na wengi wao huwaga wanaguswa kiasi kwamba wanawapa zawadi. Sasa Harmonize naye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao wamebandikwa sana kwenye bajaji. Yaani ukipita kwenye bajaji nyingi tu vijiwe tofauti tofauti utakutana na picha za Harmonize zimebandikwa nyuma kwenye hizo bajaji. Sasa kitu ambacho ameamua kukifanya Harmonize ni kama vile ameamua kudominate hiyo sekta ya bajaji kubandikwa picha zake. Rasmi kabisa ni kwamba Harmonize sasa anataka kwamba kila bajaji ibandikwe picha yake. Kutokana na hiyo ni trick ambayo ameitumia. Hajasema kwamba anataka kila bajaji ibandikwe picha yangu, hapana, lakini ametumia akili zaidi kuhakikisha kwamba swala hilo linafanikiwa. Alichokifanya Harmonize ni kwamba ametangaza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba iwapo kama akikutana na bajaji ambayo imebandikwa picha yake, basi moja kwa moja huyo mwenye bajaji atapewa 500,000 pale pale taslim. Sijui umenielewa hapo. Yaani kwamba Konde Boy bwana alichokifanya amesema kwamba akikutana na bajaji yoyote ile imebandikwa picha yake nyuma, basi anatoa 500,000 taslim. Sasa ngoja nikwambie kitu ambacho ulikuwa labda hujui, ni kwamba hawa madereva bajaji ni wajanja. Of course watabandika sana hizi picha na wataenda kupaki getini kwake. Sasa sijui atawapatia wote 500,000 au itakuwaje. Lakini ngoja tuone nini kitatokea. Lakini hiyo ndo habari ambayo Harmonize ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kuna hatihati ya madereva bajaji wakabandika picha za Harmonize kwenye bajaji zao nyuma, alafu akaenda wakapaki pale msururu getini kwake. Unaona, wakiwa wanasubiria hizo 500,000 500,000. Maana usawa sasa hivi inaonekana kama vile uko namna gani vipi. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii Harmonize Konde Boy ameweka posti hapa, ambayo hii posti bwana inasomeka hivi kwamba ikitokea tumeonana alafu bajaji yako ina picha yangu, basi hesabu kabisa una 500,000 cash, kwa sababu siwezi kukulipa, Mungu atakulipa zaidi. Mungu atakulipa zaidi. Konde Gang FC, Mungu awabariki nyinyi, ndio mnaonifanya niwe hivi nilivyo. Unaona? Alafu sasa kuna bonus hapa ameiweka. Amesema pia vile vile sio tu kwamba picha yake, hata akikuta pia picha ya rafiki yake, hapa namzungumzia Hamisa Mobetto ambaye yeye mwenyewe anamuitaga BFF, lakini japokuwa tunajua kabisa kwamba anampenda huyu binti, lakini yeye mwenyewe Harmonize anajifanya kwamba anamuita Hamisa BFF. Na hata juzi hapa jana nilikuletea update kwamba Harmonize ameprint kwenye profile lake kwamba ameprint picha ya Hamisa Mobetto afu akaandika pale BFF. Kitu ambacho nilikupa pia update kuhusiana na hii issue ya Harmonize na Hamisa Mobetto, ukiachana kwamba Harmonize anampenda sana Hamisa Mobetto, ni kwamba Harmonize anataka kumbandika Hamisa katika lile bango pale Kinondoni kama the way alivyofanya kwa Kajala, lakini pia vile vile ni kwamba anasema kwamba anataka afanye naye collab katika albamu yake ijayo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Harmonize anazidi kujisogeza karibu na Hamisa Mobetto. Kwa hivyo basi katika hii posti pia amemjumuisha mpaka Hamisa Mobetto, amedai kwamba hata akikutana na bajaji sio tu kwamba iwe na jina lake, iwe na picha yake, hapana, hata kama akikuta hiyo bajaji ina picha ya Hamisa Mobetto basi atampa mwenye bajaji 500,000. Kwa hiyo hapa aliendelea hapa akasema kwamba yenye picha yangu nitatoa 500,000, nyinyi ndio mnanifanya niwe hivi nilivyo. Yes, na bajaji yenye picha ya rafiki yangu Mobetto pia nitampa 500,000. Yaani akikutana na bajaji pia ambayo ina picha ya rafiki yake Hamisa Mobetto, basi of course atatoa tena 500,000. Mjini nitazunguka sana. Amesema kwamba wiki ijayo nitakuwepo mjini na nitazunguka sana, yani nitazunguka mno kabla ya kwenda USA kwa ajili ya show ya AEA USA live show. Yeah, of course. So Harmonize amesema kwamba atazunguka sana wiki hii Town kwa ajili ya kutafuta au kukutana na hizo bajaji ambazo zitakuwa zina picha yake au picha ya Hamisa Mobetto, atakuwa anawazawadia 500,000 pale pale. So atafanya hivyo kabla hajaondoka kwenda Marekani katika kuperform, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize anatakiwa kwenda kuperform katika tunzo za AEA USA huko Marekani. So hivyo ndo jinsi ambavyo Harmonize amesema, na kuna page tofauti tofauti hapa zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba amesema kwamba bwana ukiweka picha, wamesema kwamba ukiweka picha ya Harmonize au ya Hamisa Mobetto kwenye bajaji yako alafu ukakutana na Konde utapewa 500,000 hapo hapo. Naona bwana, ngoja tusome comment za wadau wanalizungumziaje ile swala. Hii idea ya Harmonize wanaizungumziaje? Hii bwana itakuwa ni free promotion, kwa sababu bwana ukibandika tu picha pale ya Harmonize ni kama vile unampromote, na hicho kitu wenyewe pia wanajua na wanakithamini sana. Ndio maana Harmonize amesema hivyo makusudi, ili mradi tu hizi bajaji zitapakae au zichafuke picha zake. Umeona bwana? So kuna mtu hapa amesema kwamba, kuna mtu hapa anaitwa Timo Simba amekuja amecomment amesema kwamba bwana aje Kenya tunazo nyingi sana tena kali. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana mwendo wa kuforce popularity hapa. Huyu anaitwa Mr Side Best amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ni kuforce popularity maana yake kwa Kiswahili kizuri chepesi ni kuforce umaarufu. Yaani Harmonize anafanya hivi makusudi ili apate umaarufu zaidi. Of course. Kwani kuna ubaya? Sidhani kama kuna ubaya, lakini hapa jamaa ametumia genius move kwa ajili ya kufanya hivi, kwa sababu hivi vitu bwana vishawahi kutokeaga hata zamani huko akina Sallam SK nao pia walikuwa wanafanyaga hivi hivi wakati Mbosso anaanza kuwa produced bwana, walikuwaga wanagawa flash mpaka kwa boda boda kwamba anampa flash ambayo ina nyimbo za Mbosso tu mule ndani. Yote hiyo wanafanya hivyo makusudi ili mradi tu ngoma za Mbosso ziende, kipindi hicho anampromote Mbosso pale WCB. So ni trick ambazo zinatumikaga na ndio maana watu wengi sana walishasemaga kwamba Harmonize ana trick nyingi sana ambazo ameondoka nazo pale za kutoka WCB, na ndio hivyo anazitumia. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, mimi sio kukutana, naenda kumtimbia pale pale mjengoni kwake, akifungua tu anakutana na bajaji 4 zinamsubiri getini. Hiki ndio kitu ambacho nilichokisema. Huyu anaitwa Alma Klabus amekuja kuandika hivyo kwamba yeye bwana sio tu kwamba eti mpaka akutane, atabandika na ataenda kupaki pale, na ataenda kupaki bajaji 4 getini kwa Harmonize. Akifungua tu geti anakutana nazo. Nadhani hiki ndio kitu ambacho nilichokuwa nasema. Kwa hiyo bwana hapa Harmonize ajiandae tu hiyo mitonyo kwa ajili ya kuwapa vijana, kwa sababu vijana watanii na vijana tayari wanaingia kazini. Hii ni fursa kuchukua 500 bwana faster faster au nyama. Kama huyu anasema kwamba yeye ana bajaji 4 zote anaenda kuzibandika picha za Harmonize na anaenda kupaki getini, basi hapo atakuwa na uhakika wa kuchukua milioni 2 chap chap. Yep. Anaenda kuchukua milioni 2 chap chap. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Unavyohisi wewe, unahisi kwamba Harmonize amefanya hivi kwa ajili ya kuboost umaarufu au unahisi kwamba amefanya hivi kwa ajili tu ya kushow love? Weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.